Mapema watu wamwendee mbio mapema, na yeyote kati ya wanetu tunaowazaa atayetokeza kwamba ataka kuozeshwa, iwe mtoto wa kiume au mtoto wa kike, lazima tuhakikishe kwamba injini yake, mashini yake ipo barabara kabla ya kukabidhiwa ndoa. Ni muda gani ndoa itakuwa wajibu kwa mtu? Ndoa itakuwa wajibu kwa mtu inapotokeza hali ya yeye kuwa na matamanivu ya nafsi sana, akawa anapatwa na shahawa, hata akifunga funga isimsaidie lolote. Maana yawezekana funga ikamsaidia mtu au isimsaidie. Mfano, wewe wafunga, baada ya kufunga utapokwenda kufutari, chakula unachokwenda kufutari ni mayai, maziwa, tende. Utakuwa umefanya nini sasa? Ulikata shahawa za mchana, lakini hatimaye tena umefutari mayai, tende, maziwa, sijui juisi ya miwa, sijui habari gani. Huyo shahawa tena unazikaribisha kwa kipindi cha usiku. Hapa funga itakuwa haikusaidii kabisa, na utaendelea kuwa na shahawa, na waweza ukajikuta umeingia katika maasiyatillah. Linalokulazimu hapa ni kuoa tu. Ndoa ni wajibu kwako, uoe tu kwa hali yoyote. Nikisema kwa hali yoyote, yawezekana usikubaliane na mimi, maana watu wadai swala la uwezo. Ni kweli uwezo, amezungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ma'ashara shabab, enyi kundi la mabarobaro kike kiume, man istata'a minkumul ba'ata, yeyote mmoja wenu atayeweza shughuli za ndoa, falyatazawwaj, basi na aoe. Ni sahihi, lafzi imekuja istataa, man istataa, istataa, atayeweza. Lakini tatizo watu wamehtilafiana katika swala la kuweza. Ndiyo, kuweza ni mutlaka, kuweza kujamiana inaingia, kuweza kumlisha yaingia, kuweza kumhudumia yaingia, kuweza kumsimamia mambo yake ya dunia, kila kitu kinaingia humo. Lakini tulikoshikilia sisi ni pale tu kwenye kuweza kimali. Atadai mtu swala la nyumba na hali ya kuwa anamiliki shilingi 2-3 za kulipia kodi kwa miezi mitatu mfululizo. Atadai mtu sijui nini. Almuradi tukikushanya watu hapa kuwaeleza, hebu tueleze ni uwezo wa aina gani unaoutaka wewe mtu aje nao wakati anakuja kuchumbia mwanao nyumbani. Utakuta watu wamehtilafiana. Mwingine hata kuwa na kazi sio uwezo, haijawa uwezo. Mwingine hata kuwa na banda, umiliki banda, haijawa uwezo bado. Ataka uwe una gari, ataka uwe una viwanja vingapi, ataka sijui uende umfungulie mke mradi nini. Hii hubu dunia. Dunia imewashughulisha watu.
Tena usione hivyo, aweza mtu anayefanya haya akawa ni mwanadini, yeye ndio shehe mkubwa, mzungumzaji, ndevu hizi, suruali nisfu sak. Aweza kawa ni mwanamama mashungi madarasani kila leo. Ukija ukifika kwenye swala la nini kilichokusudia kuhusu uwezo, akawa hakufahamu kabisa kabisa. Afikiria uwezo ni mtu kuwa na gari, afikiria uwezo ni mtu kuwa na kiwanja, afikiria uwezo mtu kuwa na kazi. Wangapi wamelala wamemiliki magari, wanaamka siku ya pili yake magari hayapo. Ehe. Wangapi wamelala ni mafukara maskini, akaamka siku ya pili yake amemilikishwa. Au hazikukujieni habari za mheshimiwa? Eti mheshimiwa alikuwa huyo ananyanyua madoo achota maji mtaani, akashangaa kikosi kikaja na vimora fye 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 fye. Alivyoona kikosi kimekuja na vimora, watu wenyewe ni maskari, alivyoona katimka, wakashangaa kwa nini atimka? Wakateremka wakamfuata. Kila wanavyomfuata ndio anatimka, magelo nikayawacha, hajui aliko. Walivyokwenda kumkuta wakamweleza hivyo, unahitajika vo. Ah, mimi sijafanya kosa lolote, sijui nini. Unahitajika Ikulu kuanzia leo, wewe ni mheshimiwa. Hizi habari hazikukujieni. Mtu na mageloni maishani, kila leo achota mageloni ya maji kwa dhiki ya maisha. Swala la riziki linaingia muda wowote. Wewe fanya tu, muozeshe yule ambaye kwamba una uhakika kwamba aweza akaishi na mwanao milele. Yaani anajali nini ndoa? Maana ukileta masharti hayo, Mwenyezi Mungu aweza akakutihani, akamleta mwenye masharti hayo aliyoyatimiza, akamleta akaingia ndani akaoa, na baada ya kuozeshwa huyo Allah kaondoa kila kitu. Ehe, utampokonya mwanao kwa kuwa kile kilichokuwa ni sababu ya kumwozesha mwana kimekosekana. Tuwe na ufahamu sahihi wa ahadithi, na haya ndio matatizo yaliyomo ndani ya ndoa. Nenda kule mahakama ya kadhi, kwenye mahakama ya ndoa kule utakuta kesi zilizokuwa hazina mbele wala mwisho, lau kana kwamba watu watazingatia maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahal mar'atu biarba'in. Lafzi zimekuja tunkahal mar'a, hadha dhahiru lafz wa min madlul an-nikah yadulu kadhalika ala zawj. Lafzi imekuja huolewa mwanamke kwa moja ya mambo mane: lidiniha, kwa ajili ya dini yake, kwamba ana dini yule, kila kitu hana isipokuwa dini yake tu. Lijamalia, hana kitu chengine, dini hana, hana chengine, ana urembo tu. Lisharafi ahliha, hana urembo, hana dini, hana lolote zaidi ya kwamba yeye ni mtoto wa mheshimiwa.
Ukaenda kumtaka kwa kuwa ametoka ndani ya ukoo wa waheshimiwa. Lisharafiha, hana urembo, hana dini, wala hakutoka katika ukoo wa waheshimiwa, lakini yeye mwenyewe uheshimiwa umeanza kwake, hasa hapo alipo ni mheshimiwa. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bidhati din, ni juu yenu kuachana na sababu nyingine hizi, oweni mwenye dini tu. Kwa nini mwenye dini? Tarabbati yadak, itabarikiwa mikono yako miwili. Hii hadithi watu wamekuwa wakiizungumzia vibaya, waizungumzia wanadai kwamba sababu zote hizi alizikusudia Rasuli kwamba zinafaa. Hapana, Rasuli alibainisha kwamba hizi ndiyo sababu za yeyote mwenye kuolewa au mwenye kuoa, na sababu hizi zote anayoiridhia ni moja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mengine haya ataenda kukusumbua tu ndani ya ndoa. Tulikuwa tunazungumzia ujubu wa zawaji, tunaendelea kubainisha na kuonesha butlan ya akwal za nini, za mtu kuwa na uwezo wa kipesa kwamba yeye tu ndio aoe. Hebu rejea manhiyat, vitu ambavyo kwamba dini imekuja kuviharamisha. Dini, kitu kilichoharamishwa zaidi kuliko vitu vingine vyote ni shirki. Hicho ndio kinakuja katika first position. Ama kitu kinachokuja katika second position kuhusu vitu vilivyoharamishwa ni zinaa. Zinaa inakuja katika second position, ndio imekuja kuharamishwa baada ya shirki, inakuja zinaa. Tukienda katika mafuhumu mukhalafa ni kwamba vitu vilivyokuja kuamrishwa kuliko vitu vingine vyovyote ni tauhid, yani kinyume cha nini? Cha shirki. Na tukiingia katika position ya pili kwamba katika vitu vilivyokuja kuamrishwa ni kinyume cha nini? Cha zinaa. Nini kinyume cha zinaa? Azawaj, ndoa. Unaona? Kumbe hoja ya uwezo sijui nini, na tena uwezo wenyewe watu wamehitilafiana, wana kriteria tofauti kukubaliana kwamba huu ni uwezo au sio. Tutaenda tunabainisha mwanamke ameumbwa tofauti na mwanamme. Hapa tena pana masail, masala ambayo kwamba madamu hayakusikika ndani ya jamii yawezekana ukashangaa, maana hayakuzungumzwa na washehe. Mashehe ndio waliotegemewa. Badala ya kuzungumza vitu vitavyoisaidia jamii, Wamegeuza mimbari kuwa ni ngonjera. Visa hatujui mwanzo wala mwisho. Visa vyenyewe havitusaidii katika imani yetu kuijenga wala dini yetu kuijua. Na kila shehe anayechipukia ni visa. Maana anachotaka, anataka popularity, awe maarufu. Maana watu walivyo sasa hivi wanataka kucheka cheka. Matokeo yake ndoa zimekufa, mashehe wapo hawabainishi. Jambo ambalo nilitaka kuashiria ni swala, kuna wanawake ambao kwamba maumbile yao anapotembea tu mwenyewe, kutembea tu, anapotembea anapatwa na msuguano. Akipatwa na msuguano tayari shawa zinamjia. Hapa huyu hajafutari maziwa bado, huyu hajalishwa mayai bado, huyu hakunyweshwa juisi ya tende bado. Sikueleze akienda kunywa juisi ya tende, na ndio ziliyoko mitaani, juisi za miwa. Mwanamke kama huyu ni wajibu kwake kutafuta mme moja kwa moja, ni wajibu kwake kutafuta mme. Na tukitaka kumwepusha na swala hili, analazimika kufanyiwa operation ndogo ya khitani. Maana khitani ni sunna. Kuna tofauti ya khitani, kutahiriwa mwanamama, na kukeketwa. Hatuzungumzii kukeketwa, tunazungumzia khitani almar'a, sunna. Ina maudhui yake kando, kila kitu tutakibainisha. Muda gani ndoa itakuwa ni makruhu? Ndoa itakuwa ni makruhu kwa mme mwenye kusafiri safiri akawa yupo mbali sana na mkewe. Ndoa ni makruhu. Kazi yake ni kusafiri, anakuja siku mbili tatu, huyo kaondoka, anaenda kukaa miaka kadhaa, anarudi siku ya tatu anasafiri. Mtu kama huyu ndoa ni makruh, maana aweza akajikuta mke ameingia katika maasi kwa safari safari za mme. Kwa hiyo mtu akijielewa kwamba bado hakutulia pahala pamoja, hata kama ana shahawa, tunamuomba asidai kufunga ndoa, na kama atafunga ndoa basi awe anasafiri na mkewe, ili kutoka ndoa itoke katika hukumu ya karaha ingie katika hukumu ya ibaha upande wake. Hiyo ndiyo hali ya sunia wa ibahiyatu zawaj wa mashruiyatuha. Tunaenda na pointi nyingine. Nini hasa lengo la ndoa? Ndoa jamani, ni ibada kama ibada nyingine. Ibada ziliyoko na zote zilizobaki ni kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tujikurubishe kwake, huenda tukawa ni wacha Mungu, na huenda kesho kiamani insha Allahu Ta'ala tukasalimika na adhabu yake. Ama ndoa, mbali na kwamba tunataka ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina sababu zake kando na kutaka ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sababu zenyewe ni kupata kizazi.
Nikisema kupata kizazi, naomba mnielewe vizuri. Na miongoni mwa sababu za kuongeza wake ni kuongeza ukoo, kutanua ukoo. Aya inayotubainishia miongoni mwa sababu za ndoa kwamba ni kuongeza kizazi, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah ndiye aliyekujalieni kutokana na nafsi zenu, amekujalieni mbea ya pili yake, mke kama wewe ni mme, au amekujalia mme kama wewe ni mke. Wajaala lakum min azwajikum, na Allah amekujalieni nyinyi kutokana na huyo mwenzako mbea ya pili, banina wa hafada, amejalia mpate watoto na wajukuu. Wajhi dalala, wajaala min azwajikum banina wa hafada. Hii ndiyo dalili ya kwamba katika sababu za ndoa ni kupata watoto. Katika sababu za ndoa ni utulivu wa nafsi. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajikum, na katika evidence, katika alama zake ni huko kukuumbieni kutokana na nafsi zenu azwaja, amekuumbieni mbea ya pili, litaskunu ilaiha, kwa lengo zitulie nafsi yenu kutokana na mbea ya pili. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia baina yenu mahaba na kuoneana huruma. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin likaumin yatafakkarun, ni dalili tosha za ukubwa wa Allah, ni dalili tosha za kuweko aliyeumba. Lakini kwa kina nani? Kwa wenye kutumia akili. Kwa hiyo katika sababu za ndoa ni kupata utulivu kwa mwenzako. Na miongoni mwa sababu za ndoa amesema Rasulullah alaihi wasallam, mastafada almu'min ba'da taqwa Allah, hakufaidi muumini yeyote baada ya kuwa mcha Mungu, khairan lahu min zawjatin saliha, hakufaidi muumini baada ya kuwa mcha Mungu akapata kheri kwake yeye baada ya kuwa mcha Mungu. Kheri ya kwanza kuwa mcha Mungu, kheri inayokuja katika second position, mar'atun saliha, mke mwema. In amaraha ataatuhu, mke mwema ambaye kwamba atapo amuamrisha huyo mke anamtii. Wa in nadhara ilaiha sarathu, Na anapomtizama moyo wake unaburudika. Hii hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia nayo watu hawaelewi hapa pahala ambapo Rasuli amesema in nadhara ilaiha sarathu. Ni sahihi tafsiri yake ni kwamba anapomtizama anampenda, anaburudika, lakini watu wanasahau kwamba haya maneno mutaalik bikalami kablahu yanahusiana na maneno aliyotangulia. Yepi maneno aliyotangulia? In amaraha ataatu, anapomwamrisha anamtii, na huko kumtii kwake ndio kunakosababisha anapomtizama anaburudika moyo wake. Kilichokuwa kimekusudiwa hapa sio ule urembo kwamba umemtizama sijui namba 8 kama wanavyodai watu. Ukifuata namba 8 utaingia hasara. Ndoa sio namba 8. Ndoa umpate mke atayekutii. Waweza ukampata namba 8 maskini asijue thamani yako, tallahi utaishi na huyo mke bila hata kujua yeye ni namba 8 au namba 1. Kwani waliopewa talaka hawa hawamo namba 8? Mbona kibao tena namba 8 wamo? Tuwe na ufahamu sahihi wa adilla. Lakini si vibaya mtu akimpata mke aliyekushanya sifa zote nne alizozungumzia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia: urembo, nafasi yake, nafasi ya watu wake na mali yake. Yawezekana sifa zote nne zikakushanyika katika mtoto mmoja wa kike, au yawezekana sifa tatu, au yawezekana ikawa mbili, au yawezekana ikawa sifa moja. Kwa hiyo tunakushauri ukimpata aliyekushanya zote, basi ndio huyo anafaa zaidi kuliko yule mwenye sifa moja. Ama kama watakuwa walioko wamekushanya moja moja, basi umtafute mwenye sifa ya dini. Kwa hiyo katika sababu za ndoa kwa mujibu wa hadithi hii ni kumpata mke ambaye kwamba atakuwa ni mtiifu kwako wewe, ili apate kukusaidia katika masuala ya dini yako. Maana tumebainisha katika durusi zilizowahi kutangulia za istishara kwamba tunahitajiana. Hakuna mtu atadai hamhitaji mwenziwe. Mwanamke hamhitaji mme na mme hamhitaji mwanamke, lakini yupi hasa ndio anayefaa umfai kuwa ni mwenzako wa ndoa? Yule anayefaa kumfanya awe ni mwenzako wa ndoa ni yule atayekutii. Atayekutii ndo anayefaa, wala si vinginevyo. Katika sababu nyingine za ndoa ni pumbao. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un, dunia ni pumbao, wa khair mataiha, na pumbao la dunia lililo bora, almar'atun saliha, pumbao la dunia lililo bora ni yule mke mwema. Pumbao kivipi? Kwamba anakutii wema wake, mar'atun saliha. Tumeshatafsiri saliha iliyokusudiwa ni ipi na muda gani atakuwa pumbao. Umekaa pahala hivi, apita akipituka, atembea mwendo wa tausi, nenda rudi, rudi nenda, mbele nyuma, kushoto kulia, apita akipituka. Umekaa Ndiyo maana ya adunia mataun, dunia ni pumbao. Wa khairu mataiha mar'atun saliha, akutii na awe anajua hiyo miondoko. Hasa tulikuwa twazungumzia sababu miongoni mwa sababu za ndoa. Tukija siku ijayo tutazungumzia aina za ndoa baada na kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuja. Hapa tulipo tupo katika swala zima la kuzungumza na wenye kutaka ndoa. Hatukuwasahau wazee wanaozaa watoto, maana kesho kesho kutwa watawaozesha. Lengo letu ni usahihi wa ufahamu wa dunia na akhera yao, yani tubadilike. Na gurudumu letu la kuibadilisha jamii ni kubainisha kila kitu kinaga ubaga. Hivyo ukiulizwa hapa ni wapi, unalo jawabu? Je, utapata kujibu hasa kwa ufasaha na kuwakinaisha watu wapi tulipo? Hapa tulipo ni GSHC Court, na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.